Mshambuliaji wa kimataifa wa Argentina Lionel Messi amevunja rekodi ya dunia baada ya kufikisha mabao 800 kwenye maisha yake ya soka tangu alipoanzia maisha yake ya soka. Karia yake kwa ujumla Lionel Messi imekuwa kubwa kweli kweli baada ya mchezo wa jana dhidi ya Panama ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza tangu watwae kombe la dunia nchini Qatar, kombe la dunia ambapo mchezo huo ulihudhuriwa na mashabiki wengi huku shangwe likiwa kubwa kweli kweli, huku Lionel Messi akifunga free kick ambapo hadi sasa ana magoli 800 kwenye karia yake kwa ujumla. Lionel Messi amekuwa ni mtu ambaye anamchallenge sana Cristiano Ronaldo baada ya kuwa na Ballon d'Or 7 huku akiwa ameshinda taji ambalo alikuwa akilitafuta kwa muda mrefu sasa. Kombe la dunia lilikuwa ni moja ya taji ambalo Lionel Messi alikuwa akilihitaji kwa udi na uvumba na hatimaye amelipata taji hilo. Kwa sasa ana mabao 800 ikiwa ni mtu ambaye ana magoli mengi zaidi duniani ukimtoa Cristiano Ronaldo. Ni mchezaji ambaye amevunja rekodi nyingi huku akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalengwa sana kwa wameweka rekodi ambazo hakuna mtu ambaye amewahi kuziweka kwenye historia ya mpira duniani kwa ujumla. Lionel Messi amepokelewa nyumbani kwa shangwe kwelikweli baada ya kupokelewa na mashabiki wengi huku akiwa ameingia na watoto wake kwenye lineup ambapo waliimba nao wimbo wa taifa, huku pia shangwe zikiwa nyingi, mashabiki walikuwa wengi baada ya mchezo huo ambapo waliibuka na ushindi wa bao 2-0. Kulikuwa kuna sherehe huku kila mchezaji wa Argentina alikuja na kopi ya kombe la dunia akiwa wanavionyesha kuwa wametoa kitu ambacho walikuwa wakihitaji. Mchezo huo ulikuwa na hisia kweli kweli baada ya golikipa wa Argentina kutoka na machozi pale ambapo mashabiki wa Argentina walipokuwa wakiimba nyimbo ya taifa. Inaonyesha wazi watu hawa wanaipenda timu yao kweli kweli. Shangwe lilikuwa kubwa. Hizi ni updates za Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.